Leo naomba uende ukafanye kazi ya Mzee Juma, kwa sababu nakujua wewe uendagi kufanya kazi ambayo umekula hela ili ukafanye kazi mpya upate hela ya pombe. Kwa leo nimekuandalia kabisa kashingi 4,000 kako, maana najua hapo ushaamka nayo, yaani hadi hiyo robo umeimalizia, ushazimuka. Kwa hiyo 4,000, 2,000 kunywa supu yako ya nguvu, shiba, kafanye kazi ya watu. Chenchi inayobaki jioni, pita kwenye mambo yako, piga vitu, rudi nyumbani. Mzee Juma atakuja kukufunga.
Haina shida. Na kuahidi mke wangu nitafanya kazi.
Sawa, 4,000 chako mwenyewe nilikuwekea pale.
Basi ngoja nikakuchukulia mke wangu sawa.
We. Ila niweke mimi. Uende ukaitoe wewe. We. We Mudi. Wewe.
Na mke wangu.
Mbona hela hamna?
Sasa ila jamani, someka wewe mwenyewe, uioni vipi?
Sawa, hela nimeweka mimi humu, ila haipo.
Aka, mimi sijui.
Hivi unajua humu ndani tunaishi watu wawili? Niangalie usoni. Mudi, umeiba hii hela. Wewe ndio umechukua hii hela, nibishie. Maana ukifanya kitu najua kabisa ni yaani kuna jinsi tu unavyokuwa. Wewe ndio umechukua hii hela, bisha.
Unajua ni mke wangu? Kinachoniuma nimekunyatia sana mpaka kuipata hiyo hela nimefanya shughuli kubwa. Alafu kumbe hela yangu, yani manake nimejiibia mwenyewe.
Wewe mwanaume kiboko.
Nimejiibia. Nimejiibia. Sasa baby, totone totone baadaye.
Bwana Yesu asifiwe dadangu.
Milele amina.
Samahani sana kwa usumbufu. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Na nilikuwa na mazungumzo muhimu sana kuweza kuongea na wewe.
Wewe. Wewe si nilikwambia sitaki mazoea na wewe? Au ulikopo unielewe nilikuwa napiga kelele pale siku ile? Aya, na hapo umepafahamu vipi?
Mimi siishi mbali na hapa. Kwa hiyo nimejaribu kuulizia majirani wakanielekeza kwamba unaishi hapa. Nikaona si vibaya niweze kufika hapa kwa sababu na mazungumzo ya muhimu sana na wewe. Kwa hiyo kama hutojali, naomba tukazungumzie ndani.
Haya, karibu.
Nashukuru sana.
Ehe, nakusikiliza.
Mimi nashukuru kwa kunikaribisha. Na nisiwe mwongeaji sana, niende kwenye pointi moja kwa moja. Unajua sisi binadamu tunabadilika na tunakuwa pia. Maanake nafikia wakati hata wazazi wangu wenyewe wananiambia kabisa, Amani, Amani, umeshakuwa mtu mzima sasa, inatakiwa upate mwenzio. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona ni kweli, na hata nikajaribu kuliingiza hili katika maombi, na naamini zaidi kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nimeonyesha zaidi kwamba wewe unanifaa kuwa mke wangu.
Dunia, ino dunia.
Makubwa haya. Mimi huyo. Kwa hiyo Chachiboi wewe, mbona mpaka nataka nicheke. Unavyoniona mimi nilivyo hivi, maisha yangu, mavazi yangu ninayovaa, nafaa kwa mkeo.
Mimi ninachoamini kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye maisha, na mara nyingi watu huwa wanabadilika. Kwa hiyo naamini kama tukiwa pamoja, naweza pia nikatumia fursa hii kukubadilisha, wakati mwingine tukawa pamoja zaidi.
na hata kufikia hatua ya kwenda kanisani pamoja.
Haya, ukiachana na hayo mambo ya kanisa ndugu yangu, unajishughulisha na nini kingine ambacho labda kinaweza kutuingizia kipato huko baadaye huko mbele ya safari sasa?
Mimi pale kanisani kiukweli ni mwalimu wa kwaya. Huwa nafundisha kwaya pale, lakini wakati mwingine huwa nafundisha madarasa ya watoto wadogo. Kwa hiyo wazazi wakati mwingine wanapotoa michango, basi na mimi naweza kupata riziki pia.
Kwa hiyo wazazi wasipotoa michango ya watoto, mimi na wewe kula tena basi. Maana tena kula yetu hapo tena nategemea kanisani, wazazi watoe michango, sisi ndo tule. Chachi Boy unanichanganya.
Mimi naamini riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Riziki hatoi binadamu. Kwa hiyo kinachopatikana ndicho ambacho tunarizika nacho.
Haya. Nashukuru.
Sawa. Na kuhusu jibu langu vipi manake?
Baba wewe. Majibu ya nini Chachi Boy sasa hivi? Wewe kila kitu unataka kujibiwe leo. Wewe nenda, ushaongea hapo wenyewe tu, shukuru umepata hiyo nafasi ya kusikilizwa. Majibu utajibiwa hata mwakani.
Okay, sawa. Lakini kabla sijaondoka ningekuomba walau tufanye maombi.
We Chachi Boy, wewe kila kitu unataka leo leo. Maombi tena leo leo tubadilishane tena. Nenda huko. Mimi nimeshajichokea zangu saizi.
Basi mimi nakutakia mchana mwema.
Haya, safari njema.
Bye.
Ni watu wengine hao bwana. Mimi na mipepo yangu kichwani hapa naleta habari za maombi. Yakianza kutibuka.
Karibu chakula mume wangu.
Wife,
Yes.
nini hiki?
Nini yani?
Kwa nini kila siku humu ndani chakula kinajirudia? It's almost ya mwezi sasa. Chakula ni hiki hiki, lakini pesa pia ambayo huwa natoa kwa ajili ya matumizi ya ndani ni hela ya kutosha tu. So why?
Oh, sorry. Samahani sikukushirikisha. Unajua kule kwenye vikundi vyetu tunaelekezwa namna ya kusave hela. Kwa hiyo hii 20,000 ambayo unaiacha, nikaona ni vizuri niwe na balance. Naweka 15,000 benki, 5,000 tunatumia. Ndio maana umeona kuna mabadiliko humu ndani. Samahani.
Tuna save nini? Mimi nafanya kazi kila mwisho wa mwezi naingiza income. Yote hiyo inatosha kabisa kufanya saving. Lakini hata wewe pia kwenye biashara zako ambazo unafanya, income yako ya kila mwezi unaoipata na kila wiki, senti 5 mimi huwa siigusi wife. Inatosha kabisa kufanya saving. Lakini hizi hela ndogo ndogo ambazo nazipata kila siku, kwa nini tusile vizuri mke wangu? Wakati kwenye kula ndio kuna afya, ndio kuna nguvu, ndio kuna kufanya hiyo kazi. So why?
Lakini sijui kama umenielewa vizuri. Unajua nimeongelea kuweka hela. Sio kwamba natumia, yani nanunua nguo au nafanyia vitu vingine ambavyo havina msingi wowote. Naweka benki, naweza hata nikakuonyesha miamala. Alafu mimi sidhani kama tunaweza kutumia 20,000 kwa siku. Kweli sweetheart? Mimi na wewe tuko wawili humu ndani, hatuna mtoto, hatuna mtu mzima kusema labda atahitaji mahitaji mengine, tutumie 20,000 kweli? Ami siwezi.
Basi sawa, hata kama una save, lakini walau basi ungeonesha namna gani kama unajali kwenye mapishi yako. Maharage yao ungeweka hata nazi, ungeweka hata karanga kwenye hiyo mchicha, angalau hata mimi ningeona yes, chakula hiki ni kizuri. Lakini sio unapiga kama hivi wife, kweli. Maharage yamesimama na niangalia mchicha wapo umenyooka unanitisha. Like seriously, husband?
Oh, kwa hiyo umeamua unitukane. Unaposema maharage yamesimama, kwa hiyo mimi sijui kupika, si ndio?
I know, mimi sijasema hivyo.
Yes, unaposema maharage yamesimama mboga hazina.
Mimi nimekwambia angalau basi uoneshe una care katika mapishi yako. Sawa. Let me tell you something. Unajua wakati mwingi sana unafikiria kuhusu pesa kwa sababu labda akili yako imefocus kwenye engo hiyo. Lakini unasahau kabla ya pesa kuna kitu muhimu sana kinatakiwa kipatikane ili mtu apate energy ya kutafuta hiyo pesa. Afya. Kwenye sheria za kula kitaalam, chakula kinatakiwa kiwe kiko balanced diet. Yaani mboga za majani, vinyamanyama, matunda kidogo, alau kajuice kawe pale.
Kupitia mjumuiko wa hii chakula tunapata nutrients ambazo zinatusaidia sisi kuwa na energies nzuri na afya iliyokuwa bora. Na hapa ndipo ambapo tunakuwa strong. Tunaweza kutafuta pesa, tunaweza kutafuta kila kitu katika hii dunia. Hivi unajisikiaje kuona mumeo nipo kama moja wakati pesa tunapata? Nitengeneze basi kama mama mwenye nyumba.
Oh. Lakini kama umenielewa, mimi sijamaanisha kwamba tutakuwa tunakula hivi kila siku. Hizo balance diet tunaweza tukafanya baadaye huko tukishakuwa tuna majumba yetu, tuna magari yetu, tuna pesa nyingi za kutosha, tutakuwa tunakula chakula chochote humu ndani. Alafu kama tatizo ni hela, si ndio? Unasema kwamba unatoa 20,000. Anyway, mimi nitakuwa natoa 2500 na wewe toa 2500. Siwezi kutumia 10,000 au 20,000 kwa siku.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Sawa. Kwenye sheria ya ndoa, moja kati ya silaha kubwa kabisa na muhimu kwa mwanamke ni mapishi mazuri. Wanaume tunapenda sana kula vizuri. Kuna magic power kwenye chakula.
Okay. Unajua nini? Sasa hivi dunia imebadilika. Yaani hatupo zile zama za zamani kwamba mwanaume anaenda kazini, mwanamke anafanya kazi zote za nyumbani. Hata unaweza ukaingia jikoni ukapika chakula chochote ambacho unakitaka. I'm not a house girl. Bye.
Shoga yangu asubiri hapo hapo utamuona. Hivyo kanipigia simu usiku huu kaniambia anataka kuja. Asa mtu paka nakupigia simu usiku sana anataka kupewa huyo. Na mimi nitampa. Hey, nitampelekea moto mpaka atachanganikiwa. Chachi boy. Hivyo hapo ndo nimempikia pikia. Akija mama ni mpeti peti, unajua tena. Akishapagawa mama kama nilivyokuambia.
Usiniambie unataka kuwa mama mchungaji.
Mama mchungaji ya nini Kathe? Shoga yangu hizi ndo huyo. Baby ingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Baby karibu.
Asante.
Yule pale jirani yangu anaitwa Kathe. Kathe. Huyu ndio shemeji yako anaitwa Amani. Sasa baby wewe utatangulia chumbani. Mimi ngoja niongee na mgeni hapa alafu nakuja.
Sawa.
We Mati wewe. Mbona una roho ngumu kiasi hiki?
Kwa nini?
Mkaka wa watu anaonekana bado mshamba mshamba. Bwana sifiwe nyingi afu nataka umharibu kweli.
Kathe. Jamani, si amekuja mwenyewe au nimemlazimisha? He, kataka mwenyewe, acha mimi nimpelekee moto. Tena nitampelekea moto mpaka atasikia kizunguzungu.
We Mati wewe.
Basi wewe nenda, mimi nitakupa mrejesho kesho. Baby!
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe.
Kwa hiyo baby, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Sijajua unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, unataka kuanza kula chakula gani?
Sawa sawa. Mimi nilipenda tuanze na chakula cha kiroho. Kwanza tuanze na kufungua kipindi, alafu tuimbe nyimbo za tenzi na tutafunga kwa maombi.
Chachi boy. Chachi boy, umeanza sasa. Usinivuruge. Unajifanya mshamba mshamba wakati unaelewa hapa.
Mimi ninachomaanisha utaanza kunila mimi au kula chakula ambacho nimekipika.
Mungu wangu. Unajua nikwambie kitu? Mimi siwezi kula chakula ambacho umepika wewe kwa sababu hatujatimiza sheria za kidini. Siku ambapo tutakuwa tumetimiza sheria za kidini tukaoana, basi nitakuwa na fursa ya kuweza kula chakula ambacho umepika wewe. Lakini pia swala la mimi kulala na wewe itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo swala hilo litafanyika baada ya kuwa tumeshafunga ndoa tayari.
He? Sasa saizi usiku umefuata nini?
Mimi nilikuja hapa kwa sababu nadhani tuliongea kwenye simu ukaniambia kwamba usiku waga ufanye ibada. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, nipite kwa mwanamke wangu tuweze kufanya ibada kwa pamoja, alafu nikuache wewe ulale na mimi niondoke zangu nikalale nyumbani.
Chachiboi. Chachiboi unanijaribu.
Na naomba tuombe. Unaweza kufunga macho yako. Asante Mungu wa mbingu na nchi, asante Bwana, asante kwa ajili ya ukuu wako na uwezo wako Bwana. Tazama tena Mungu, tunajileta mikononi mwako na namleta binti huyu Bwana mikononi mwako Mfalme. Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji neema yako Bwana ikatuzunguke Bwana katika usiku Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo tunavunja kila mamlaka na kila falme na nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na tuseme wote amen. Basi mimi nakutakia usiku mwema. Bye.
Yaani hivi kama taila, yaani jitu nakaa unaleta chakula, yaani nimekuja maombi maombi tezi tezi. Kuharibiana siku tu.
Bifeti, unajua kwa nini mimi namcheka pale? Wakati mimi niko msichana kama yule pale Vai. I say mimi nimeenjoy sana. Vai, unajua mimi nimekula bata. Na ndio maana mimi kila nikikuangalia mwanangu na kuonea huruma kwa sababu dunia ni tamu vibaya mno. Wenzako sisi tumeenjoy wakati tuko kama wewe. Eh? Umeingia katika maisha ya ndoa mwanangu. Angalia jinsi ulivyobana. Mwanamume kila kitu anakupangia cha kufanya. Laiti kama Vai ungeingia kwenye kikundi chetu mapema, wallahi tusingekushauri uolewe. Tunakushauri uolewe ili iweje? Eh? Si unatuona sisi mama zako? Mimi muda wote nikiamua kula bata na kula bata na maisha yangu. Eh? Hebu angalia hii nyumba ya mumeo. Wewe unafikiri leo na kesho kutwa uachike hapa, atakupa hapa? Kuwa mjanja mwanangu, ndio maana sisi tumekuona wewe una akili, wewe uko nganga.
Kuna kitu nataka nikwambie mwanangu Vai. Usije ukakubali kubeba mimba hata siku moja. Ndoa yenu ndio kwanza, hata mwaka bado. Unanielewa? Yaani unataka ujitahidi ndani ya miaka miwili. Unafanya mambo yako, ukishamaliza ndani ya miaka miwili, hapo sasa ndo unaanza kubeba mimba. Kwa sababu ukibeba mimba sasa hivi, mipango tunaoipanga sasa hivi utashindwa kuifanya. Kwanza inatakiwa ufanye mipango yako tayari, alafu ndo unabeba mimba. Umenielewa?
Na kitu kingine, hakikisha mume wako asijue njia yako ya uzazi wa mpango unaotumia. Rafiki yangu akijua Vai, unaiona hii nyumba, utaiona moto, utaiona chungu, na hata kama akihitaji watoto hawa wawili tumemaliza.
Sasa hizi bwana.
Salama.
Salama tu mzima.
Shikamoni.
Marahaba. Vipi hali?
Marahaba baba, za kazi?
Sijambo. Naona mnayajenga kidogo.
Ndiyo baba.
Sawa sawa. Mama samani,
Ndiyo baba.
hivi upo kwenye ndoa?
Hapana baba, kwani vipi?
Ah, pana, nilikuwa nataka tu nijue pengine baba amesafiri au amefariki.
Sina mume mimi na wala sijawahi kuolewa katika maisha yangu.
Ah. Na mama hapa?
Mimi nilishakuwa na ndoa lakini ilivunjikaga siku nyingi tu.
Ah, sawa. Kwa maana hiyo nyinyi wote sasa hivi hampo kwenye ndoa.
Manyanya.
Be quiet. Unajua nilikuwa najaribu kujifikirisha muda mrefu vile vikao ambavyo huwa mnazungumza kila siku na mke wangu, mnazungumza nini? Kwa nyinyi jinsi mlivyo na yeye jinsi alivyo, huwa mnashauriana nini? Kwa sababu kiuhalisia kwa mke wangu yeye halivyo, she is premature minded ukilinganisha na nyinyi mlivyo, mko tofauti sana. Sasa huwa mnajadiliana nini katika vikao vyenu kama sio kumbemenda kifikra? Hmm?
Of course mnambemenda mke wangu kifikra. Mtashare nini? Nyinyi hampo kwenye ndoa, yeye yupo kwenye ndoa. What does she digest from your marriage experiences? Na nyinyi hamuamini chochote kuhusu ndoa. Listen, unajua tabia ya akili na maisha jinsi ilivyo. Kile kitu ambacho umekipitia na kukiishi kwa muda mrefu na kile kitu ambacho unakifikiria kwa muda mrefu ndicho kitu hicho ambacho utakiamini, na hicho hicho ndicho ambacho utawarithisha wale ambao wanakuzunguka na kuwaambukiza waliokuwa karibu yako. Ninachojiuliza, mnataka kumrithisha nini mke wangu wakati nyinyi hamuamini chochote kuhusu ndoa? Mnataka kumwambukiza nini mke wangu wakati nyinyi wenyewe you don't believe katika maisha ya mahusiano na mume? Nawaheshimu sana mama zangu, lakini kwa hili is too much. Naomba mniachie mke wangu, naomba mniachie ndoa yangu. Kuanzia leo, sawa, sitaki kusikia kuhusu habari za vikao, mikutano wala ukaribu wa mke wangu. Kuanzia sasa hivi sitaki kuwaona mnakanyaga katika nyumba yangu. Kwa heshima tu, sawa? Hakuna discussion kati yenu na mke wangu, never on earth. So please, toka. Nendeni, toka. Tokeni na waheshimu mama.
Manyanya.
What?
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.